Kenya.
Na huku athari za virusi vya korona zikiendelea kufanya maisha ya wengi kuwa magumu, usimamizi wa shule moja katika kaunti ya Nyandarua umeamua kuwakwamua walimu wake pamoja na zaidi ya wanafunzi 20 kutoka eneo hilo kwa kuajiri kwenye mradi wa ujenzi wa madarasa 15. Kulingana na usimamizi wa shule ya St Cecilia Dundori, shule hiyo imeamua kutoajiri mafundi kutoka nje ya shule hiyo ili kuwasaidia wafanyakazi wake kujipatia riziki wakati huu shule bado zimefungwa kutokana na janga la korona.
Our project was inaugurated in a very difficult time when in the whole world we experienced the COVID-19 pandemic. But we carry a message of hope because besides the wave of COVID-19, our project has absorbed so many students from various technical institutes, has absorbed some students from universities.
I'm like the representative of the government, the WHO, where I have to make sure and keep reminding them that they have to take care of themselves. They have to be on their mask always, and they have to ensure that the 1 meter rule is respected. And also very keen using the sharing of the tools. Those people we work with them, I make sure they don't just share tools anyhowly, because being a health worker, I have to make sure that everybody takes care of themselves.
This project, which has been school away from school, I'm a volunteer at ACHI, who is also doing a research project, two research projects to be precise. One is a personal project, which I'm going to demonstrate here, and the other is a school project, which I share with my professor, who is my supervisor back in school.
Naam, bila shaka Waswahili wanasema kufae kwa dhiki.